Tukio limenitokea ilikuwa Jumamosi kuamkia Jumapili saa 9 usiku. Nimeamka saa 9 usiku ili niaba yangu nichukue uzu ni swali. Nafika uwani kwenda kutaka kutia uzu, nasikia nyumba ya jirani inavunjwa. Ilivyovunjwa nikawa nimesikiliza mpaka oga umeniingia, nikaingia ndani, ikabidi nikaamsha vijana wangu.
Ndio bibi akatuamsha sisi, tukakaa sebleni, tukawa tunasikiliza. Tulivyokaa sebleni hapo, mara huku ndo akatoka katika nyumba ya jirani yetu tena huko akapiga piga hapo, kimfano wa kuambulia chochote. Wakaja tu huku, mwizi kakimbilia huku na hela zetu, ndo akaja mlango wa kwetu wakavunja mlango.
Wakufika hapo mlangoni wakapiga nyundo, komeo ndani ikadondoka ile, wakawa wanasukuma mlango, yani ni hao wanamwambia fungua mlango. Huku wameshika mapanga wanagonga milango, geti nini. Ikabidi sisi tena tukaamka wote humu ndani, tukawa yeye anatuambia hivi, tokeni mlango wa nyuma mkimbie. Kwa hiyo kapambana nao, wavyoona wamemshindwa ndo akaingia nyumba ile ya pili pale. Ndo akamkuta kuna kijana tu amejilalia, wakavunja mlango wa kwanza, wakavunja ule mlango wa pili, wakaingia wakamkuta ule mvulana kalala, ndo akaanza kumkatakata mapanga.
Ukweli kwamba ilikuwa siku ya Jumamosi saa 8 kama na dakika 20 hivi, ilitokea kwamba vijana ambao hawapungui zaidi ya 20 walikuja kwenye mji huu hapa jirani yangu, wakaanza kupiga mlango na vitu vizito. Lakini badala ya hapo tulipokuwa tunajaribu kuchungulia angalau madirishani, walionekana kama wametuzidia.
Washaingia ndani. Toa hela, toa hela, toa simu. Mimi nikamwambia simu sina. Toa hela. Nikamwambia hela mimi sina. Akanikata hapa kama unavyoona.
Mlango wangu naona ukavunjwa. Ulivyovunjwa sasa mimi kwa kujihami ikabidi nirudi kule nilipotoka. Kipindi nageuka nilipo hapa mgongo ndo nikashambuliwa hapa mapanga mawili kichwani kama unavyoona hapa. Pigwa panga moja hapa, pigwa panga la pili hapa. Basi kauliza nyinyi vipi mbona mnanishambulia? Wanadai kwamba oh, mimi tunahitaji pesa, mnahitaji pesa. Mimi mbona sina pesa? Tupe hela, mimi sina hela, hela mimi natoa wapi? Kama jibizano wewe kama dakika moja, dakika moja na nusu, dakika mbili hivi. Wanataka hela, mimi naambia sina hela. Ndio humu unavyoona sasa wanaendelea kunishambulia. Mwisho wa siku wananiambia kwamba tupe simu. Ikabidi nikamwambia simu hizo hapo chukueni, ziko kitandani. Wakachukua simu mbili, moja kwa smart, nyingine ka simu tu kadogo ka Tecno hivi ka tochi.
Siku ya hivi karibuni kulitokea na tukio la vijana ambao wanaosadikika kuwa ni Panya Road, waliweza kufanya uharibifu mkubwa sana. Unaweza ukatizama hapa sehemu ambayo walioshindwa kufungua milango bado waliweza kuvunja vioo. Ukitizama mtu ambaye anaweza kafanya hivyo, unagundua ni kijana ambaye mtoto mdogo sana, ambaye upeo wake ni mdogo, kakosa malezi bora, kakosa maadili, kakosa roho ya utu. Basi sehemu zingine waliweza kuwajeruhi, wakawapiga mapanga. Lakini binafsi nilipopata hii habari nilisikitika sana.
Yaani wale nahisi walipanga na kuna na hao watu, huyo mtu atakuwa mtu wa hapa hapa. Kwa hiyo hata kama kuna ambao wanaotoka mbali, lakini lazima atakuwepo na mwenyeji.
Wakavunja mlango. Walipovunja mlango wamefika sebleni. Walipofika sebleni wakamkuta mjukuu wangu wako sebleni, mimi mwenyewe nikaamua kukimbilia uwani. Kufika pale wakamwambia kwanza, TV iko wapi? Akamwambia TV sisi imeibiwa. TV iko wapi? TV imeibiwa. Kama imeibiwa, wakamkata wa kwanza, wakamkata shavuni. Wa pili wakamvunja goti. Walivyomaliza wakamtupa kule uwani. Wakaanza kuingia chumbani. Kuingia chumbani wakagawana, yani kila mtu akaingia, kila mtu na chumba chake. Huyu mwanangu mwingine ambao waliomkatakata huyu kama samaki, alinatoka chumbani kwake, anatoka kuja kuangalia, akakuta watu nao ndio wameshafika ukumbini kote wameshaenea. Na yeye katika kujitetea alimshika mmoja, akawa kama anapigana. Sasa huyu anapigana na mmoja, huyu mwingine yuko nyuma anamkata kata mapanga.
Kiufupi walichoambulia ni simu mbili na meza ya TV hiyo na kutujeruhi tu kama hivi mnavyoona haki hapa wametujeruhi, mimi mguu umevunjika hapo, mjomba wangu kapigwa nani panga la shavuni, yule mjomba mwingine pale ndo amemkatakata mapanga.
Hapana, kwa taarifa zilizopo ni vijana wetu tunaishi nao mtaani na ni watoto wetu tunaishi nao mtaani ambao walikusanya vijana wenzao na kuja kufanya uhalifu.
Majeruhi watu wamechukua simu, vitu kama hivyo ndio vitu ambavyo wao wanachukua.
Lakini kwamba hawakuulizi, yani ukifika hawakuulizi, kitu cha kwanza unajua lazima kujeruhi. Yaani hata kuseme yaani hakuelewi. Umri wao kawaida, yani umri wao ni mdogo, mtoto miaka 17, 18, mwisho kwa miaka 25, hakuna anayezidi hapo.
Kwa kweli mimi sitaki kuwa mnafiki, ni vigumu sana vijana wakatoka mbali bila kupata ushirikiano wa vijana walioko hapa. Kwa hiyo binafsi nimekuwa nikikemea sana na nikiwaomba wazazi katika masuala ya maadili, vijana wakitoka shule wasikae katika zile maskani, waweze kurudi nyumbani kusaidia wazazi kazi na kujiandaa na kesho shule. Kwa hiyo changamoto yetu ni kweli kuna baadhi ya familia inakuwa malezi yake wanakuwa umewacha vijana, umekuwa uhuru uliopitiliza. Unaweza ukapita saa 3 ukakuta kikundi cha vijana. Kwa mimi nimewaomba raia, nimewaomba wenye viti wa mitaa, pale ambapo wanapoona kuna kikundi kimekaa katika mikao ambayo sio sahihi, basi waweze kutoa taarifa polisi, na jeshi letu liko makini, watachukuliwa, kwa sababu sisi hatupendi ukasema tu kuna vijana tu wamekaa saa 3 usiku wamekaa saa 4 usiku wamekaa, wanajifunza nini? Kwa hiyo tunapenda vijana wetu, tunapenda kuambia wazazi, kwa sababu ukitizama lika la hawa vijana wanaosadikika kuwa mapanya road ni vijana ambao hawajafika miaka 16. Kwa hiyo ni watoto wa dada zetu, ni watoto ambao sio umri wetu. Kwa hiyo tumewaomba dada zetu, shemeji zetu, wake zetu kuweza kuhakikisha vijana wanapotoka shule au pindi ambapo jua linapochwama, usiku unapoingia, waweze kurudi nyumbani.
Pote palijaa damu hapo ndugu yangu. Pote hapo unapoona umedekiwa tu. Kamba msubiri, nikajaribu kuomba msaada kwa majirani wakatoka hapo. Mwenye simu akajaribu kuwapigia watu wa usalama. Kwa bahati mbaya simu ikawa hawakufika kwa wakati. Walikuja kina kufika kwa wakati kwa sababu walikuwa tayari washaondoka. Walituchukua sisi wakatupeleka hospitali. Lakini sio mimi, nyumba hapo karibu kama hapa kwetu wamevunja nyumba 4.
Yaani sasa hivi kakangu sikufichi, saa 3 tu tushaingia ndani, tumefunga milango, maduka saa 3 yashafungwa. Zamani mpaka saa 5 yapo wazi, sasa hivi ukichelewa kwenda dukani saa 3 ukuti duka lipo wazi. Yaani bado tuna hofu.
Kwenda kule Muhimbili wakapigwa tena x-ray wote. Huyu mmoja ikabidi kapewa kitanda alazwe. Huyu mmoja ikabidi kafungwa tu kama bendeji, bendeji kama bendeji. Kufungwa pale wakasemaje mpaka apatikane 600,000 tarehe 6 mwezi wa 5 ili nimpeleke na hela 600,000.
Kwa kweli kwa sika lazima nimeathirika. Kwa sababu sifanyi shughuli zangu. Leo siku ya 5 sijatoka. Nipo tu nyumbani na mimi kama hivyo ndio na familia nishaoa, nipo na mke. Na wazazi wangu nao vile wanitegemea vile vile, je, mimi chochote hicho ninachokitafuta kidogo na vile vile niwasaidie. Ushanielewa? Kwa hiyo athari zipo.
Kwa vijana wadogo wanaochipukia sasa hivi, hakuna shortcut kwenye maisha, ni lazima upambane, na mapambano ya kimaisha ni magumu mno. Sasa ukitaka tu upate pesa kiurahisi kwa sababu una uwezo wa kushika panga na kumjeruhi mtu, hii inakuwa sio sawa. Ni sawa sawa na kufupisha tu maisha yako wewe mwenyewe, kwa sababu usipokamatwa utaishi kama kunguru, lakini kukamatwa itatokea siku utakamatwa tu. Kwa hiyo utayafupisha maisha yako.
Lakini hatuwezi kujua tena watakuja kwa mbinu gani, japokuwa tumeambiwa wamekamatwa. Lakini katika kukamatwa hatujahakikishiwa kama ni wote au baadhi. Kwa hiyo mpaka sasa sisi tunaishi kwenye eneo hili tukiwa tuna mashaka mashaka, na maana sisi tunalala mchana, usiku tuko macho.
Hivyo inapotokea matukio, wale mabwana wanapokamatwa wakiwa na ushahidi, basi wachukuliwe hatua za kisheria kabisa, ambapo ikiwezekana hata mtaani tena wasirudi. Kwa sababu wiki iliyopita tu nasikia wameachiwa vijana hapa mtaani, hii Chanika, vijana mtaa huu vijana kama 7 wametoka jela. Wiki hii inatokea tukio kama hilo. Hivi ukiunganisha picha unasemaje kwamba waliotoka jela ndio wamekuja kufanya tukio hilo? Au wameunganisha nguvu kwa vijana waliopo mtaani ili wafanye tukio kama hilo? Inawezekana. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu iongeze nguvu katika kupambana na watu wa vibaka vibaka kama hawa wanapofanya makosa na wamekutwa na ushahidi. Haina haja ya kumpa miezi 6. Mweke jela huko miaka 17, 20, 30. Yes, anataka bwana akale bure, akae kule. Sisi tunaopambana kushughulikia familia zetu, watu wache tupambane huku.
Kwa tunapambane tu, achana na mambo ya kishamba kwa sababu naona kama ushamba. Huwezi ukaingia nyumba ya mtu ukavunja, ukajeruhi watu, ukachukua simu smart.
Ushakuwa naye mkononi unafikiri utamuuzia mtu shilingi ngapi? Ushanielewa. Lakini kwa serikali, vyombo husika, vyombo vya usalama tulikuwa tunaomba watimize majukumu yao kwa kwetu sisi, kwa sababu sisi ndo wananchi wao. Nilikuwa naomba kama kutoka kuna uwezekano kama wito kwa ngazi za juu, kama kuna uhaba labda wa usafiri, kwa sababu inahitajika patrol ya kutosha tu, isiwe labda yani kwamba mpaka tukio litokee ndo nani, kwa kila siku labda usiku, kwa ikishaingia usiku kwa hiyo una patrol mitaa yote, kwa sababu siku zote ujue vitu vinatoka mitaani, kwa sababu ndo tunapoishi, vitu havitokei mabarabarani, ushanielewa? Huku ndo tunapoishi watu wengi. Kwa maana wanapokuwa na patrol kwa siku hata mara tatu mara nne wamepita, inakuwa nzuri. Hata watu kama wakitaka kufanya kitu wanashindwa kujipanga kufanya vitu kama hivyo, na wengine wanaingiwa na hofu,
Kwani kwa kifupi tunaomba msaada ndio unaotakiwa.
Kwa hiyo kikubwa ndio hicho, tunaombeni msaada.
Msaada wenyewe ni matibabu.
Msaada ni matibabu, kwa vile mimi kama mguu unahitajika 600,000 ndo nipate operation hapo, ndo aviunganishe vifupa vilivyovunjika humo au mishipa iliyovunjika humo. Kwa hiyo kiufupi ndio hilo.
Sasa mimi kama mimi hapa nilipo sina mume, hapa nilipo sina kazi, hapa nilipo yani sielewi hawa watoto wote nitawasaidiaje, saidiaje. Sasa hivi nilipopiga mahesabu nakuta imesimama kama 1,200,000. Sina pa kuzipata. Kama kuchanga kuchanga, kama ni kuchanga. Wana ndugu, kila mtu saizi ana mambo yake, ana kila kitu, ana kila kitu. Na kama msaada nimepewa mkubwa sana na familia. Nichoomba kilio changu, serikali inisaidie, au yoyote alokuwa na uwezo anisaidie. Katika kunisaidia kwangu, yani wagonjwa wangu wapate tiba. Yani niko peke yangu hapa nilipo na wagonjwa watatu.
afu wengine umri ushaenda, ni watu wazima washakuwa wazee, afu na mjeruhi, yani aingia akilini, yani sijui.
Mimi nafikiri kwamba wito wangu kwa wananchi wote sasa hivi tuache fikra zile za kusema kwamba swala la ulinzi ni swala la jeshi la polisi au swala la jeshi la wananchi. Tujue kwamba swala la ulinzi ni jukumu letu sisi wananchi ambao ndio tunaozalisha wale watoto. Watoto wanaofanya uhalifu ni watoto wetu, na tunatakiwa sisi sasa tushiriki kuwa walinzi kuhakikisha watoto wetu tunawarudisha kwenye maadili ambayo yatakuwa mema na watakuwa salama zaidi. Lakini vinginevyo nina imani kwamba vijana wengi watapotea.
Lakini hatuko tayari kuendelea kuacha vijana wakawa wanazurura katika muda wa usiku wa manane. Huo ndo mpango kazi wetu. Lakini vile vile tuna mipango mizuri ya ulinzi na usalama ambayo nikisema hilo kwa maana ni mipango ambayo ni confidential, siwezi kuiongea katika media. Lakini tunasema wasitujaribu. Zingiziwa tunajipanga vizuri kupitia wenye viti wetu kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwa kabambe, kwa sababu maendeleo hayaji bila masuala mazima ya ulinzi na usalama.
Wakikukamata jeshi la polisi watakupeleka kule, lakini wakikukamata wananchi wenyewe kufika kule inakuwa vigumu sana. Hata sisi viongozi mara nyingine tunashindwa kuzuia pale wananchi wanapokuwa na jaziba linapotokea tukio kama hili.
Kwa ni waombe wazazi wahakikishe watoto wanapata na elimu ya dini, kuwa na hofu. Kama mtoto ni Mkristo aweze kupata mafundisho ya kanisani, kama ni Muislamu aweze kufika madrasat. Watoto wafundishwe elimu ya dini, wawe wana imani, wawe wana hofu ya Mungu, kwa sababu vitendo vinavyofanyika unagundua kabisa watoto hawana hofu ya Mungu. Lakini mwisho wa siku nasisitiza kwa wenyekiti wangu wa mitaa, kama wenyekiti wangu wa mitaa 8, kuhakikisha wanaweza kuimarisha ulinzi shirikishi katika mitaa yetu. Hilo ndo kubwa, na kuwaomba wananchi waweze kutoa ushirikiano. Jeshi letu lipo, lakini sisi ndo tunaoishi na hawa vijana. Kwa hiyo kuweza kutoa taarifa, kutokuyaacha tu haya. Ukichukulia mambo mepesi na ukaacha mambo rahisi, baadaye mambo yatakuja kukushinda, kwa sababu mwisho wa siku tutakaokuja kuzulika ni sisi.
Hatuna mzaha kabisa na swala la kihalifu. Hatuna huruma na mtu anaitwa jambazi. Tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Awi, awi, awi. Kila mtu ana haki ya kuishi, kila mtu ana haki ya kufanya kazi, kazi halali, sio kazi za kihalifu. Kanda maalum ya Dar es Salaam, polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Hatukubaliani na hali hii na hatutaruhusu. Ninawaonya kama alivyosema mmoja ya mjumbe pale, wazazi, walezi, Wasimamizi wa hawa vijana, kwamba ukiamua kuingia kwenye kazi hii unaingia kwenye riski.